Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Safi. Safi. Shule safi. Safi.
Shirika la Maasai Soaps and Solar limezidi kuwa msaada mkubwa katika wilaya Monduli na nje ya wilaya Monduli kwa kusaidia hasa kaya maskini, kuwainua kina mama kiuchumi kupitia vikundi. Tarehe 13 siku ya Jumatatu ambapo shule zimefunguliwa, shirika hilo la Maasai Soaps and Solar limegawa vifaa vya shule kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza katika kijiji cha Selela, kata ya Selela, wilayani Monduli. Akiongoza zoezi hilo, mkurugenzi wa shirika hilo ndugu Kisioki Mwaitiko amesema wanafunzi hao ni wale ambao familia zao haziwezi kumudu gharama za vifaa vya shule, na hivyo kwa kushirikiana na mwenyekiti wa kijiji hicho waliweza kuwatambua watoto zaidi ya 20 ambao wamepangiwa shule mbalimbali ndani ya wilaya Monduli ambao wazazi wao kwa upande mwingine hawakuweza kufanikiwa kupata mahitaji yao. Miongoni mwa vifaa vilivyotolewa na shirika hilo ni pamoja na magodoro, madaftari na mabegi ya kubebea madaftari, masanduku ya shule ya Nutranka pamoja na ndoo. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika hilo, amesema anatamani sana kuwafikia wengi zaidi, lakini wanafikia pale ambapo mkono wao unafikia kwa wakati huo, na hadi sasa wameshagusa kata tano. Aidha, wakati huo huo, mkurugenzi huyo ndugu Kisioki Mwaitiko alishiriki pia ugawaji wa mifugo na mabati katika moja ya kikundi cha Sarabank wanaowawezesha baada ya kuwekeza ndani ya mwaka mmoja, ambapo wamegawana ng'ombe 18 huku wamama saba wakipewa bati 13 kwa kila mmoja kwa lengo la kuboresha makazi yao. Wakati huo huo, katika kijiji cha Losirwa alikutana pia na kaya 50 kwa lengo la kutoa bati 15 kwa kila kaya ili pia kuboresha makazi yao, ambapo hii ni moja ya ajenda zake za kubadili muonekano wa kitongoji kimoja katika kijiji cha Losirwa ambaye amekuwa akizungumzia katika shughuli zake. Wakishukuru baadhi ya wazazi na wanafunzi kwa msaada huo, yeye mwenyekiti wa kijiji cha Losirwa amesema mabadiliko hayo ya muonekano wa makazi katika kijiji chake ni moja ya maendeleo katika safari yake ya uongozi wake. Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Kwa majina naitwa Kisioki Mwaitiko, ni mkurugenzi wa shirika la Maasai Stove na Solar, ambapo leo ilikuwa ni siku bize sana kwetu, ambapo tulikuwa na majukumu matatu muhimu kwa ajili ya kuisapoti jamii yetu kupiga hatua moja au nyingine katika nyanja ya maendeleo. Tulianza pale ofisi ya kijiji cha Selela ambapo tukishirikiana na shirika la TWDT ambalo mkurugenzi wake ni Mesha, tumeweza kuwasapoti zaidi ya wanafunzi 20 wa kike kupata vile yale mahitaji muhimu kwa ajili ya wao kujiunga na masomo yao ya sekondari, na yote tu ni kwa ajili ya kuwasapoti wazazi ambao hawana uwezo ili kuwapunguzia mzigo ule mkubwa ambao wanauona kama inakuwa ni changamoto sasa katika kipindi hiki ambapo watoto wao wanakwenda kuanza masomo ya sekondari. Na tulitoka pale tukapitia pale Bomba ambapo kikundi kimoja kati ya vikundi zaidi ya 40 ambavyo tunavisapoti kilikuwa kinahitimisha mwaka wa sita, na kila mwaka wanaandaa tukio la kusherehekea na kugawana faida ambao wamekuwa wakivuna ndani ya wiki 52. Na kwa leo tumeshuhudia kikundi hicho chenye wanachama 25, 18 wakipata ng'ombe kila mmoja na pesa taslimu ambao walishagawana awali, lakini pia wale ambao bado wanaishi kwenye nyumba za nyasi, kikundi kikiamua kuwasaidia kupata bati 13 kila mmoja kwa ajili ya kwenda kuboresha makazi yao. Na hilo pia tumeona kama ni kitu kikubwa, ni hatua kubwa sasa kwa hao wanachama 17 au wanachama saba ambao wamekwenda kupata bati kwa ajili ya kwenda kuboresha nyumba zao. Lakini pia tumekuja hapa Losirwa Ambapo tumekutana na wakazi 50 kutoka kitongoji cha Losirwa Juu, ambapo tumeamua kufanya mapinduzi ndani ya kitongoji kimoja kwa wale ambao bado wanaendelea kuishi kwenye nyumba za nyasi, kuwapa motisha na moyo na support ya kubadilisha makazi yao. Hakuna mtu au hakuna kabila inayopenda kuendelea kuishi kwenye nyumba za nyasi. Ni uwezo tu, lakini sisi tumekuja na wazo la kuwasaidia kupata bati 15 kwa kila kaya. Wao wakajenge tu nyumba chini na kuweka mbao, ambapo
Mimi nawashukuru kwa ujumla. Wanafunzi hawa ni wale ambaye ni kwamba hawajiwezi, walikuwa wanatusumbua maofisini, malalamiko yao ni mengi kibao ofisini. Kwa hiyo tunawashukuru shirika, mkurugenzi wa shirika la Masai Stove Solar. Tumshukuru sana Mesha ambaye amekuwa msaada kwetu kwa kweli. Wiki hii nilipata hofu ya kuja ofisini kwa sababu ukiangalia mafuriko wanapoingia ofisini inatisha. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na niwatakie hao wanafunzi masomo mema. Kesho mkaripoti shuleni.
Vanessa Bernard, nashukuru sana, asanteni sana, na mimi naahidi nitaenda shuleni, nitasoma kwa bidii sana.
Abdalla, nashukuru kwa kile mlichotupatia na waahidi nitaenda shuleni nitasoma kwa bidii. Asanteni.
Kwa majina naitwa Matilda Ramadhani. Nawaahidi, nashukuru kwa kile chochote mlichotuletea. Naahidi nitasoma kwa bidii.
Tolimu taa enkarna.
Aaji enkarna Sinyati Lemebuko.
Anza.
Aaji enkarna Sinyati Lemebuko, katibu wa kikundi namba 1 Sarabenki Selela. Leo tumeazimisha kugawa ng'ombe 18 kwa wanachama 18 na wanachama 7 wamegawana bati. Tunashukuru kwa wote waliotuunga mkono na mkurugenzi wetu wa Sarabenki na Bwabu.
Mimi naitwa Niska Longidongi. Mimi ni mtunza hazina ya kikundi Sarabenki namba 1. Tunapenda sana, tunamshukuru Mungu ametulinda mpaka dakika hii. Sasa hivi tumekuja kugawa ng'ombe. Mimi nimepeleka ng'ombe yangu moja, ninaenda kufanyia kazi kule nyumbani. Sawa sana, ninaweka ile ng'ombe yangu ninaenda kumpa mtoto wangu ili ajue kwamba nimeenda kufanya kazi nzuri kwenye kikundi.
Aing'ua enkitongoji e Losirwa Juu, ore duo enaipotokoki iyiook naa eretoto ipotokoki iyiook aa irbatii 15. Najo duo naaji nanu ore ake tiatua lelo batii 15 amu ishooki iyiook enkata chache olapa obo. Ore tiatua ilo apa obo nikipuo aadung' inkeek, ore kidung'ito kuna keek nikintau ena aji. Tenikidol naaji enaang' neitu etalaikine duo naaji kidolta ajo megira ake aidimaki, nikiindim iyiook aikunaja aataretoki ili peyie kitumoki ashomoita tenkeju nabo kiata ena msaada naishoo iyiook ele sinka Kisioki.
Kama mimi ninavyosimama mbele yao, ametusaidia mengi. Mfano sisi ni wajane wadogo ambayo tumeachwa tukiwa wadogo, lakini Kisioki amekuja kutunyanyua na kwa sasa anatujengea, ametupa bati 15 na tunaenda wametupa mwezi mmoja tuendelee kujenga.
Naitwa Yamat Laiza, mwenyekiti wa kijiji cha Losirwa. Kwa kweli, cha kwanza namshukuru sana mkurugenzi wa Masai Stove ambaye ndio mwenyekiti wa wazazi wilaya Monduli kwa kutupa msaada ya akina mama kwa kuwapa mabati 15 kwa mama mmoja wa mama 50 ndani ya kitongoji cha Losirwa Juu, ndani ya kijiji cha Losirwa. Kwa kweli shukrani ya kipekee iende kwa Mwenyezi Mungu na wewe pekee mwenyekiti wa wazazi Kisioki Matiko. Kwa kweli wamama hao kwa niaba yao wamekuombea Mungu na wanashukuru sana kwa hiyo msaada. Nikuombe sana, ukiendelea kupata msaada mwingine, endelea kuleta ndani ya kijiji cha Losirwa Kwa sababu wana uhitaji mwingi na amewasaidia mambo mengi sana, ikiwemo hii sasa ya leo ambayo ameleta, tofauti na vikundi mbalimbali walioko ndani ya kijiji cha Losirwa. Nakushukuru sana.
Je, hii itakuwa ni moja ya maendeleo katika kijiji chako kwa uongozi wako?
Ndiyo, hii itakuwa ni mmoja wa maendeleo ndani ya kijiji cha Losirwa kwa sababu mengi sana yamefanyika, lakini hata hii baada ya kumaliza uchaguzi na nikaja kupata msaada huu, kwa kweli nashukuru sana Mungu na.